Naitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara. Katika ziara hii, kwanza niwapongeze sana wananchi wa Kyanyari. Niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya. Yaani mnajitoa wenyewe kuhakikisha kwamba mnasaidia kazi kama hii. Jengo letu la kwanza lilijengwa mwaka 1972.
72.
Lilikuwa dogo kama unavyoona pale, dogo sana. Na wakati ule wananchi walikuwa wachache. Sasa hivi tumeongezeka. Tumeongezeka kwa sababu tunashiba vizuri na tunazaa vizuri. Na katika kuzaa sasa hivi, kwanza kuzaa ni heshima, kuongeza watu. Sasa hili jengo litawasaidia kila mama kujifungua. Lakini sio kila mama tu wa kijiji hiki, watakuja na wengine wa Telita, watakuja wengine wapi kule Nyakiswa, na wengine wapita njia tu, anaweza kujisikia anataka kujifungua akaja hapa akajifungua kwa usalama. Hii ni heshima ya Chama cha Mapinduzi. Samia oye! Mama Samia anatambua juhudi zenu. Na sisi kama jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara tutakaa tujue na vitu tutachangia nini. Wakati huo tukishawishi wadau mbalimbali kumsaidia mheshimiwa diwani. Diwani amefanya kazi kubwa sana, lazima tukubali. Hasa kwa kupitia nafasi hii tumuombe mheshimiwa mkurugenzi wa mji, mkurugenzi wa wilaya ya Butiama awashike mkono, afanye kazi. Hili jengo ni la Butiama, sio la Mwibagi. Hili jengo ni la watu wote. Kwa hiyo katika bajeti zake na taratibu zake waweze kuwasaidia. Lakini vile vile nitampelekea mkuu wa mkoa taarifa, kwa sababu mimi natoka kwenye kamati ya siasa ya mkoa na mkuu wa mkoa atakuwa naye siku ya majumuisho. Nitamwambia mkuu wa mkoa atembelee eneo hili, anaweza akatamka kitu kingine, jengo likamalizika. Tunataka limalizike kwa wakati, watu wajifungue kwa wakati na watu wazae kwa amani. Hatujasema mzae nyota ya kijani. Nyie zaeni. Jengo liko hapa, endeleeni kuzaa. Tunataka watu wengi katika nchi yetu. CCM oye!
Kwa jina naitwa Mgingi Mkochi, ni diwani wa kata ya Kyanyari. Ninapongeza sana wananchi wa kijiji cha Mwibagi, wameanza jengo hili la wodi ya mama na mtoto baada ya kuonekana kwamba kijiji sasa kina wakazi wengi. Kwa mujibu wa sensa iliyopita 22 kina wakazi zaidi ya 9,000. Kwa hiyo zahanati iliyopo iliyojengwa mwaka 1972 ni ndogo. Kwa hiyo wananchi wakaibua hilo wazo, wakaanza kujenga msingi, wakakusanya na tofali chache. Mimi kama diwani kwa kushirikiana na uongozi kuanzia ngazi ya mashina mpaka ngazi ya kata, tumeanza hatua hii, tumetafuta wadau mbalimbali mpaka sasa wamefikia hatua hiyo. Na mpaka sasa tuna milioni kama 39, maana yake nguvu za wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunawaombeni wananchi wenzetu ndani ya mkoa wa Mara, Tanzania na serikali kuu, halmashauri iweze kutunga mkono tuweze kukamilisha ili wakina mama waweze kupata mahali salama pa kujifungua, kwa sababu lengo letu la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha mtoto anapozaliwa anakuwa bila kufariki, hususan watoto chini ya miaka 5. Ndio utaratibu ambao ilani ya chama inatuelekeza, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu ndiye amesimamia. Suluhu Hassan ameelekeza kwamba lazima watoto wakina mama waweze kupata huduma ya afya kwa ukaribu zaidi.
Kwa majina naitwa Baraka Imanyi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Butiama. Hapa tuko kata ya Kyanyari tukikagua miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hapa tuko kwenye jengo la hodi ya mama na watoto, na jengo hili kwa linakadiriwa kwa kukamilika kwa takriban shilingi milioni 156, lakini jengo hili mpaka hapa tulipo lilipofika ni kwa nguvu ya wadau mbalimbali pamoja na wananchi wa hapa Kyanyari. Tunaomba serikali na viongozi wanaohusika wahamasishe kuchangia na kutoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji kwa kiwango ambacho kinatarajiwa kwa ajili ya kutoa huduma ya afya kwa mama na watoto.
Kwa jina naitwa Nato Peter Makerembo, mwenyekiti wa serikali kijiji cha Mwibagi. Sisi hapa kama mlivyoona lile jengo lile, tumeweza kupambana sana kwa kila mara tukiweza kujadiliana serikali ya kijiji na wananchi kwa ujumla, kwa kibana kuanzisha jengo la mama na mtoto. Tuliamua kujenga hilo jengo la mama na mtoto kwa sababu inavyoonekana kwa sasa ya haraka haraka hapa kwa siku nazaliwa watoto wanne. Hasa ile jengo liliopo linakuwa halitoshi. Yaani ukipiga tu hesabu ya haraka haraka kwa mwezi azaliwa kwa watoto 120. Sasa tukaonelea ni vizuri tuongeze majengo pale tupate jengo la mama na mtoto. Tulikuwa na ombi kama kuna uwezekano basi hapo tulipofikia pale basi muweze kutusaidia angalau chochote kile. Maana sasa bado piga floor, bado lipu, bado sindboard. Basi nyie kwa kuwa nyie ni uongozi wa mkoa huko mweze kutusaidia wadau waweze kutusaidia kumalizia ile jengo letu.